Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayyuhal ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama, kwani kuna wengi ambao walilala wakiwa salama lakini hawajaamka salama. Kuna ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, na Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi waweze kupata matibabu na wapone. Lakini pia kuna ambao wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wanasubiri kuzika. Kwa sisi kuamshwa salama, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subuhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna wengi ambao hawajaweza kuamka, bado wako vitandani. Lakini pia kuna wengi ambao tayari wameshatoka kuelekea kwenye majukumu yao. Mtu ameondoka kuelekea kwenye kazi zake na akaona kazi zake ni bora kuliko swala, hakuona umuhimu wa kuswali. Lakini kuianza siku yako kwa ibada, kuianza siku yako kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hata kazi yako unapoifanya, kazi hiyo inakuwa ina baraka, kazi hiyo inakuwa ina kheri, kwa kule kuianza siku yako kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ambao bado wamelala, hawajaona umuhimu wa swala. As-salatu khairun minan naumi, swala ni bora kuliko usingizi. Lakini Muislamu hajaweza kuacha usingizi wake, bado anaendelea kulala, hajaamka kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awafanyie wepesi ambao hawajaamka na wenyewe waamke waweze kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kukaa na kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vikao hivi ni vizuri sana. Vikao hivi vina faida nyingi. Vikao hivi vina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kule tu sisi kuto kufahamu umuhimu wa kukaa katika vikao kama hivi, lakini tungefahamu malipo na thawabu zinazopatikana kwa mtu kukaa kusikiliza maneno ya dini, kwa hakika tungetoka huko majumbani wote kwa ajili ya kuja kukaa hapa na kusikiliza maneno ya dini. Lakini kwa sababu jambo hili watu wengi hawafahamu umuhimu wake, lakini pia watu hawajui thawabu zake, na kitu thawabu ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kibinadamu, huwezi kuona thawabu. Lakini watu wangeonyeshwa thawabu zinazopatikana kwa kukaa katika darsa kama hizi, watu wote wangetoka katika majumba yao na kuja kukaa hapa kusikiliza maneno ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi haipendi, sheitani hapendi. Sasa unapokaa ukamshinda sheitani, ukaishinda nafsi, hiyo ni neema kubwa sana, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-Muyassaru fi Dawi al-Kitabi wa Sunnah, jana tulikuwa tunasoma Sunanul Jum'ah, suna za Ijumaa, kwamba Ijumaa unatakiwa kufanya nini, na tuliona suna ambazo Muislamu anatakiwa kuzifanya siku ya Ijumaa, na tuliona ya kwanza ni kuwahi mapema msikitini. Siku ya Ijumaa, hebu tenga muda wako mapema. Kama utafanya labda kazi zako asubuhi asubuhi, basi uwahi mapema msikitini, kuna kheri zake. Lakini suna ya pili tukasema ni kuoga. Siku ya Ijumaa Muislamu anatakiwa kuoga. Suna ya tatu tukasema kujitia manukato, kujisafisha vizuri na mtu kujitia manukato. Suna ya nne ndo tunaanza leo hii, ambayo inasema wayusannu lahu, na ni suna kwa Muislamu, an yalbasa ahsana athiyabi, ni suna kwa Muislamu avae nguo nzuri sana, ahsan, nzuri sana. Lihadithi ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa ushahidi wa hadithi ya Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao, anna Umar ibn al-Khattab, hakika Umar ibn al-Khattab raa hullatan siyaraa aliona joho la dhahabu inda babi almasjidi, liko katika mlango wa msikiti. Faqala ya Rasul Allah, Umaru akasema, e mtume wa Allah, law ishtaraita hadhihi, lau ungenunua joho kama hili zuri, falabistaha yauma aljumaa, Ukawa unalivaa siku ya Ijumaa. Walilwafdi idha qadimu alaika, na unalivaa siku ambayo umepata wageni wa heshima, unalivaa joho hilo vizuri. Faqad istadalla bihi al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hakika amestadili kwa hadithi hii hakika amestadili Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, Allah muhurumie, ala lubsi ahsani thiyabi, kwa kuvaa nguo nzuri, liljum'ati, kwa ajili ya Ijumaa. Faqala, akasema, babu yalbasu ahsana ma yajidu, mlango anavaa Muislamu nguo nzuri zaidi atakayoipata. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema, ambaye ndo amesherehesha kitabu Sahihu al-Bukhari, Ibn Hajar anasema wa wajhu al-istidlal bihi, na sehemu ya ushahidi katika hadithi hii, min jihati taqririhi, ni kwa upande wa kukiri kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama, li Umara, kukiri kwa Umari, hakumkataza. Baada ya Umari kumwambia lau ungenunua joho kama hili zuri ukawa unalivaa siku ya Ijumaa na siku unapokuwa umepata wageni. Mtume hakumkataza Umar kwamba joho zuri halina maana. Kule kunyamaza kwa Mtume inaonyesha ya kwamba Mtume alikubali kwamba siku ya Ijumaa mtu anatakiwa awe ana nguo nzuri kwa ajili ya Ijumaa. Kwa kule Mtume kumkubalia Umar ni dalili ya kwamba jambo hili linakubalika kisheria. Mtume kumkubalia Umar kwenye nini? Ala asli tajammuli, juu ya asli ya kujipamba na kujiweka vizuri, liljum'ati, kwa ajili ya Ijumaa. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa neno lake Mtume aliposema, ma ala ahadikum law ishtara thawbaini lau mmoja wenu angenunua nguo mbili, liyaumi ljum'ati, kwa ajili ya Ijumaa, kwamba nguo hizi nzuri mbili ni kwa ajili ya kuzivaa siku ya Ijumaa tu, siwa thaubai mihnatihi, nguo ambazo si nguo za kufanyia kazi zake, ai thaubu khidmatihi wa shughlihi, sio nguo za kazi yake. Kuna nguo za kazi, kuna nguo za kuendea shamba, zisiwe ni za kuendea Ijumaa. Kuna nguo za kuendea kazini, labda mtu anafanya kazi, isiwe nguo hizo ni kwa ajili ya kuendea Ijumaa. Unatenga nguo zako nzuri, kama ni kanzu mbili nzuri ambazo unakuwa unazivaa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo suna, miongoni mwa suna za Ijumaa ni Muislamu kuvaa vazi zuri analolipenda zaidi katika nguo zake alizokuwa nazo, aitenge nguo hiyo kwa ajili ya kuivaa siku ya Ijumaa. Suna ya tano, wayusannu fi yaumiha wa lailatiha, ni suna mchana wa Ijumaa na usiku wa Ijumaa, al-iktharu min as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuzidisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, akthiru minas salati alayya yawm aljumaa, zidisheni kuniswalia mimi, kithirisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa. Kwa miongoni mwa suna za Ijumaa ni sisi kumswalia Mtume kwa wingi. Ukiwahi msikitini mapema, unakaa unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Unarudia tena, unamswalia Mtume kwa wingi siku ya Ijumaa. Thawabu zake ni nyingi, kheri zake ni nyingi. Na ni sunna ukamswalia Mtume ukiwa umekaa. Unaweza ukamswalia Mtume ukiwa umekaa nyumbani au umekaa msikitini. Unaweza ukamswalia Mtume huku unatembea unakwenda kazini. Unaweza ukamswalia Mtume na wewe unaendelea na kazi zako. Almuhimu, kinachotakiwa katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni al-iktharu, ni kumswalia Mtume kwa wingi. Hapa pia kuna tambihi. Kuna watu ambao huwa wanaweka idadi kwamba unatakiwa kumswalia Mtume mara 1000, unatakiwa kumswalia Mtume mara 100. Haya ni mambo ambayo hayana dalili. Mtume alichokisema ni al-iktharu, akthiru, niswalieni kwa wingi. Kinachotakiwa Muislamu amswalie Mtume kwa wingi, sio kwa idadi. Hii mambo ya kuwekaweka idadi, mambo haya hayana asli na wala hayana dalili. Na watu wanatakiwa wamswalie Mtume kama alivyoelekeza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu ambao huwa wanadanganywa, wanaambiwa kwamba maanswari hawamswaliaji Mtume. Maanswari wanaona kumswalia Mtume ni haramu. Maanswari hawakatai kumswalia Mtume. Wao wanachokiangalia zaidi, kila jambo wanaliangalia limeelekezwaje na Mtume na Mtume kalifanyaje. Maana kuna watu ambao wanaona kwamba wao kumswalia Mtume ni kusoma maulidi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kumswalia Mtume ni kitu tofauti na maulidi ni kitu tofauti. Tunachokikataa sisi ni maulidi. Maulidi, Mtume hajawahi kusoma maulidi, wala masahaba zake hawajawahi kusoma maulidi. Na anayesema Mtume amesoma maulidi, basi atuletee ushahidi kwamba Mtume aliwahi kusoma mlango wa ngapi? Abu Bakari amewahi kusoma mlango wa ngapi? Sababu kila kilichofanywa na Mtume kimeandikwa, kila kilichofanywa na maswahaba kimeandikwa. Atuletee hapa kwamba siku fulani Mtume alikaa na maswahaba zake, Mtume kasoma mlango wa kwanza, Umari akasoma labda mlango wa pili, Abubakari akasoma mlango wa tatu. Atuletee ushahidi huo. Sisi tunachokikataa ni kwamba Mtume hajafanya mambo hayo. Haya ni mambo ambayo yameanzishwa na Mashia na Waislamu wakayapokea wakaendelea nayo. Hayana asli katika dini, hayana dalili katika dini. Ama kumswalia Mtume ni jambo ambalo lipo kisheria, na utamswalia Mtume pale ambako umeelekezwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo sisi tunasema kumswalia mtume kuna faida, kumswalia mtume kuna kheri, kumswalia mtume kuna thawabu nyingi. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi mara moja. Maneno ya mtume hayo, atakayeniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia mtu huyo mara 10. Rawahu Muslim. Wewe umemswalia mtume mara moja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia wewe mara 10. Haya ni maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallama, na yanaonyesha ya kwamba mtu anatakiwa kumswalia mtume. Kwa miongoni mwa maeneo ambayo unatakiwa kumswalia mtume ni kuzidisha kumswalia mtume, kukithirisha kumswalia mtume siku ya Ijumaa. Lakini pia hayo maneno ya kusema answari hawamswalii mtume ni maneno ya uongo. Kumswalia mtume ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala katika tahiyatu ya mwisho. Mtu anapokaa atahiyatu anatakiwa amswalie mtume, na kwa uchache kabisa anayeswali swala tano ina maana atamswalia mtume mara tano. Lakini kama kuna suna atakazoziswali pia kote huko anapokaa atahiyatu anamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaposema kwamba manswari hawamswalii mtume, maneno hayo sio ya sawa na maneno hayo hayana uadilifu. Maanswari wanamswalia mtume na wanahimiza kumswalia mtume, lakini mtume aswaliwe katika maeneo ambayo ameelekeza yeye mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama hivi siku ya Ijumaa unakaa mwenyewe unamswalia mtume sallallahu alaihi wasallama, unapata kheri nyingi. Suna ya sita miongoni mwa suna za siku ya Ijumaa, wayusannu an yaqraa fi fajriha fi salati, ni suna vile vile Muislamu asome katika salatu alfajiri, katika salatu subhi ya siku ya Ijumaa, asome bisuratai, asome sura mbili. Katika rakaa ya kwanza atasoma suratu Sajida, atasoma suratu Sajida katika rakaa ya kwanza, na rakaa ya pili atasoma suratul Insani, atasoma suratul Insani. Kwa nini? Limuwadhabatihi sallallahu alayhi wasallam ala dhalika, kutokana na kudumu mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo hilo. Mara nyingi mtume alikuwa akisoma suratu Sajida na suratul Insani katika salatu subhi. Wa fi yaumiha, na panapokucha sasa Muislamu anatakiwa asome bisuratil Kahfi, asome suratul Kahfi liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man qaraa suratal Kahfi yawma aljum'a, atakayesoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, sata'a lahu nurun, atamlikiwa yeye na nuru, ataangaziwa yeye na nuru. Min tahti qadamihi, nuru hiyo, mwanga huo utaanzia chini ya nyayo zake, ila anani samai, mpaka kwenye kilele cha mbingu. Yudhi'u bihi yauma alqiyama, na atamlikiwa na mwanga huo siku ya Kiyama. Yaani utakuwa na mwanga, watu wengine watakuwa wako kwenye giza, lakini wewe una mwanga. Mwanga wako umetokana na nini? Umetokana na wewe kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Wa ghufira lahu ma baina aljum'atain, Na anasamehewa madhambi aliyoyafanya kati ya hizi Ijumaa mbili. Anasamehewa madhambi yake na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuisoma Suratul Kahfi. Vitu kama hivi kwa hakika Muislamu anatakiwa ajifunze kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana kuna mtu hajui kumswalia Mtume, na kumswalia Mtume ni ibada, utamswalia kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile yawezekana mtu hajui kuisoma Suratul Kahfi, hajui kuisoma, miaka nenda rudi, yeye yupo tu, lakini hata kujifunza kuyasoma maneno ya Allah hana muda huo. Malipo kama haya ya kupata nuru, kupata mwanga ambao mwanga huo utakumlikia wewe siku ya Kiyama. Watu wengine wakiwa katika giza wanaparamia huku na kule, lakini wewe una mwanga ambao unakuongoza, unaenda nao mahala popote. Mwanga huo umetokana na nini? Mwanga huo umetokana na wewe kuisoma Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa. Ijumaa ilikuwa ni jana, nani alisoma Suratul Kahfi? Naweza ukakuta hakuna hata mmoja alikumbuka kuisoma Suratul Kahfi, na huenda ni kwa kuto kufahamu malipo na thawabu ambazo zinapatikana kwa mtu kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Lakini pia kuna kusamehewa madhambi ambayo yamefanyika hapa katikati, kati ya Ijumaa na Ijumaa. Madhambi yote yanasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini madhambi yanayokusudiwa hapa ni saghairu dhunubi, madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa yanahitajia tauba, mtu atubie na arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na makosa na madhambi aliyokuwa nayo. Suna ya saba, wayusannu liman dakhala almasjida yawma aljum'a, na ni suna kwa atakayeingia msikitini siku ya Ijumaa, alla yajlisa hatta yusalli rak'atayn, asikae mpaka aswali rakaa mbili. Unapoingia msikitini usikae mpaka uswali rakaa mbili. Hata kama imamu anaendelea na hutuba, unatakiwa uswali rakaa mbili. Liamrihi sallallahu alayhi wasallam bidhalika, kutokana na amri ya mtume kuliamrisha jambo hilo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anaendelea kutoa hutuba, akaingia mtu. Alipoingia akaona ya kwamba hutuba imeanza, wacha nikae niendelee kusikiliza hutuba. Hakuswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi. Alipokaa Mtume akamuona, akamwambia, umeswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi? Akamwambia hapana. Akamwambia simama na uswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi. Yule sahaba akasimama na akaswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi kwa amri na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii inaonyesha kwamba inafaa imamu kumsemesha mtu kama kuna dharura ya kumsemesha, imamu anaweza akamsemesha mtu. Wayujizu fihima, na atazifupisha hizo rakaa mbili, atazifupisha idha kana al-imamu yakhtubu, atakapokuwa imamu anatoa hutuba. Kwa imamu akiwa anatoa hutuba, utaziswali zile rakaa mbili za tahiyatul masjidi kwa ufupi kabisa. Na suna ya nane na ya mwisho, wayusannu an yukthira min ad-du'ai, ni suna kukithirisha dua siku ya Ijumaa. Ni suna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sana siku ya Ijumaa. Wayataharra sa'ata al-ijaba, na atakusudia Na kuitafuta ile saa ambayo maombi ya watu yanakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati, kuna saa, kuna zama ndani ya siku ya Ijumaa, muda huo ukakutwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua yako inakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna fil jum'ati la saa, hakika katika siku ya Ijumaa kuna saa, la yuwafiquha abdun muslimun, hato uwafiki, hato upata Muislamu muda huo, hatokutana Muislamu na muda huo, wa huwa qaimun yusalli, na yeye akiwa amesimama na swali, yasalu llaha shay'an, anamuomba Allah chochote, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Allah atampa kile alichokiomba. Na maulama wameelezea muda huo. Kuna ambao wanasema sa'atul ijaba ni ule muda ambao unakuwa katikati ya hutuba mbili, yani khatibu amesimama akatoa hutuba ya kwanza kisha akakaa. Pale anapoketi, kama una jambo lako la kuomba, hebu liombe kwenye kipindi kama hicho. Baadhi ya maulama wanasema huo ni muda wa kukubaliwa dua, lakini wengi, na ndiyo kauli yenye nguvu, sa'atul ijaba ipo baada salatul asri kabla ghurubi shamsi. Sa'atul ijaba inapatikana baada ya swala ya alasiri kabla ya jua kuzama, kabla ya jua kuzama kama lisali moja hivi, tuseme kwenye saa 12 kasoro. Kaa tulia mahala, muombe Allah chochote unachohitaji utapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo endelea kuomba mpaka unakutwa na magharibi. Huo muda huo maulama wengi wanasema ndio muda wa kukubaliwa wewe maombi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tenga muda wako, ni muda mchache, ni sali moja tu, kaa kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu matatizo tuliyokuwa nayo ni mengi, vitu tunavyovihitaji kwa Allah ni vingi. Kama kuna fursa kama hizo, Muislamu itumie kwa ajili ya kupata kheri na thawabu, lakini pia kuweza kukubaliwa maombi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sa'atul ijaba siku ya Ijumaa ni baada ya swala ya alasiri. Kama una mambo yako ya kufanya ukisha swali la asiri unaweza ukaendelea nayo, lakini napokuwa imebaki lisali moja jua kuzama, tenga muda wako, kaa kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, uone maajabu ya kukubaliwa dua hiyo, uone Allah atakavyokupa yale ambayo umeyaomba, kwa sababu utakuwa umeyaomba katika muda ambao dua zinakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa